Lakini kura zilipigwa na rais akapatikana. Kukata watu mikono ilikuwa ni tabia yao waasi hao kwa muda mrefu. Hata failures za Rais Joseph Momoh ziliwagharimu wapiga kura wake. Waasi waliwakata mikono kama adhabu ya kumchagua rais dhaifu. No more hands, no more votes, ndo ilikuwa slogan yao. Hivi majitu jeuri namna hii yalitokea wapi Afrika? Mbona Afrika tulisifika kwa ukarimu? Au ni mijukuu ya yule Kaini aliyemchinja mdogo wake Abeli? Maana si kwa ukatili ule ise. Ushenzi wote uliofanywa na waasi wa RUF ulifadhiliwa na Charles Taylor akiwa rais wa Liberia. Aliwapa silaha na mafunzo kwa malipo ya almas. Waasi waliajiri vitoto jeshini. Vikalishwa bangi na kuendesha mauaji ya kikatili sana. Viliua mpaka wazazi wao. Vilikuwa hopeless kweli. Vilipokutana na mjamzito vilibishana kuhusu jinsia ya mtoto na kisha kumtoboa tumbo mama mjamzito ili kuhakikisha. Aliyepatia alishangiliwa na aliyekosea alizomewa. Yaani uhai wa mama na mtoto ulifanywa mchezo kwa askari wavuta bangi. Hivi kwa ukatili huu unaanzaje kumsamehe Taylor hata kama maneno ya Mungu yanasema samehe 7 mara 70? Kweli ukiruhusu reasoning kanisani, lazima urushe ngumi. Hawa waasi walipambana vikali na majeshi ya serikali. Yaani wakimkamata mwanajeshi wa serikali, walimkata mikono yote miwili akawaonyesha wenzake kwamba serikali yao haina adabu kupigana na wakubwa. Walianzisha operation kata mikono na miguu kwa wananchi ili washindwe kulima majeshi ya finjaa. Hizi bangi hizi. Unajua tatizo la bangi, ukiwa mjinga, ukiivuta unakuwa mjinga zaidi. Na kama una akili ukaivuta zinaongezeka maradufu. Vijana tusivute bangi. Hata hivyo, kwa kuwa apandaye ubaya lazima avune ubaya. Wote waliokuwa nyuma ya waasi walipigwa vibaya na Mungu. Sankoh, kiongozi wa waasi, alipigwa stroke mpaka mdomo kapinda. Akafa tarehe 29 Julai mwaka 2003. Charles Taylor anatumikia kifungo cha miaka 50 jela. Na kifo cha Gaddafi kila mtu anakifahamu. Siku ya kufa kwake Afrika yote ilinyamaza kimya kabisa. Ukabaki ni msiba wa familia yake kwa sababu mchuma janga hula na wakwao. Katika ule uchaguzi ambao waasi walishia kuwakata watu mikono ili wasipige kura, Ahmad Tejan Kabbah kupitia chama cha Sierra Leone People's Party alichukua nchi. Jenerali Bio akabaki Solemba. Bio na Strasser wote wakaikosa nchi kwa ujinga wake. Hiki kilimuuma sana Bio na kuwapa kurudi ikulu. Na kweli hivi leo tunazungumza Bio ndo rais wa Sierra Leone baada ya miaka 20 ya mapambano. Siku ya kuapishwa alimkaribisha bosi wake wa zamani Captain Strasser kuhudhuria sherehe hizo. Walikaa pamoja, wakakumbushana yaliyopita na Strasser akapata ahueni ya maisha. Kwa kweli Bio anamkumbuka sana mshikaji wake. Na hata alivyosikia ni mgonjwa alikwenda kumjulia hali na kisha kumsafirisha nje kwa matibabu. Strasser ameanza kuishi tena kama binadamu. Unajua kilichomsaidia Strasser hakuumiza watu. Ndio maana alirudi nyumbani kuishi na washikaji zake katika umaskini, amani, upendo na furaha. Uzuri wa Afrika, mtu akifukuzwa kazi analewa, akipata kazi analewa, akipata mtoto analewa, akifiwa analewa, akiwa na huzuni analewa, akiwa bored analewa, akiwa cheated analewa, akifumaniwa analewa. Ajabu kweli. Strasser hakuwa na tamaa ya vyeo wala pesa. Wakati ni rais, alishuhudia washikaji zake walishirikiana kupindua nchi, wakijipandisha vyeo, yeye akibaki na kile kile cheo chake. Hata Julius Maada Bio, aliyekuja kumpindua baadaye, alijipa cheo kutoka captain mpaka ujenerali, bila hata kupitia vyuo vya kijeshi. Jamaa hakuwa mtumwa wa pesa na mali kabisa. Ndio maana hata maisha yalivyombadilikia wala hakujua. Alirudi kijijini kuishi na mama yake. Tena aliishi kwenye mabanda ya uwani kama kuku. Asubuhi alipiga jogging na jioni alitinga vilabuni kugonga wanzuki. Mshikaji alitisha. Hata kile kidogo alichokipata enzi za urais, alimpa Gloria atunze kwenye akaunti yake. Acha wanaume wa siku hizi.
Tunakufa bila wake zetu kujua pesa ziko wapi. Nahisi mabenki yatakuwa na mihela mingi se. Maana wanawake wasiojua akaunti za waume zao wako wengi sana. Na kama unavyojua wanaume tunawahi kufa. Na ukifa ndo basi tena. Lakini ni kwa nini tunawahi kufa? Hili swali ni gumu sana kwangu. Strasser hata alivyopinduliwa hakujihangaisha kurudi madarakani kama wenzake. Badala yake alichagua kwenda shule. Alijiunga na chuo kikuu cha Warwick Uingereza, kusomea sheria kwa ufadhili wa UN ili aje kuwatetea wanyonge. Hata hivyo alikataliwa ufadhili kwamba alifanya uhalifu nchini. Cha kushangaza mpaka leo hakukutwa na hatia. Hana mikono yenye damu za watu. Hakuna mwenye visasi naye. Sijawahi kusikia hata kibaka kumkaba. Tofauti na alivyopigwa wakati yuko Uingereza. Si unajua wazungu kwa ubaguzi, Dr. Shika analijua hili vizuri. Hivi yuko wapi mzee wa 900 tapendeza? Tanzania kuna mambo jamani. Strasser aliishi vizuri na watu kijijini, isipokuwa ukimwangalia sana anakutukana. Wakati anarudi nyumbani alipokelewa vizuri na Rais Ahmed Tejan Kabbah. Balaa likaanza Kabbah alivyotoka madarakani. Akaingia Rais Ernest Bai Koroma wa chama cha ASP. Chama alichokipindua. Kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2018. Strasser alisoma namba kweli kweli. Rais mstaafu aligeuka omba omba. Lakini pamoja na Koroma kumfungia vyoo, Strasser aliyaweza maisha ya kambi popote kwa sababu hakuwa limbukeni wa mali na fedha. Kuwa raisi na kutokuwa raisi kwake ilikuwa poa tu. Maisha lazima yaendelee no matter what. Kwangu mie huyu ni shujaa. Unajua kuingia ikulu ukawa raisi kwa njia yoyote ile, sio shughuli ya kitoto ise. Huyu kweli kamanda na mjeshi halisi aliyefuzu depo. Hivi angekuwa mwingine hamu ya kuishi ingekuwepo kweli? Mbona angeshajitundika kitambo? Mwenzangu na mimi kutumbuliwa ukurugenzi unatamani kufa, na wakati kuna maisha nje ya ukurugenzi. Mwanaume alitumbuliwa urais na kuendelea kugonga mbege kama kawa. Mshikaji hana muda wa kukumbuka yaliyopita. Maana kufanya hivyo ni sawa na mwanaume kuimba kile kibao cha walionizalisha sasa wamenikimbia. Imetosha kwa leo. Viva Strasser. Viva. Lakini kura zilipigwa na rais akapatikana. Kukata watu mikono ilikuwa ni tabia yao waasi hao kwa muda mrefu. Hata failures za Rais Joseph Momoh ziliwagharimu wapiga kura wake. Waasi waliwakata mikono kama adhabu ya kumchagua rais dhaifu. No more hands, no more votes, ndo ilikuwa slogan yao. Hivi majitu jeuri namna hii yalitokea wapi Afrika? Mbona Afrika tulisifika kwa ukarimu? Au ni mijukuu ya yule Kaini aliyemchinja mdogo wake Abeli? Maana si kwa ukatili ule ise. Ushenzi wote uliofanywa na waasi wa RUA.